Baadhi ya wazee kutoka Mbeere huko Embu ambao wanadai umiliki wa ardhi yenye utata ya ekari 44,000 ya Mwea wamepinga wito wa serikali wa kutatua mzozo wa ardhi hiyo kupitia njia mbadala ya mazungumzo. Kamishna wa kaunti ya Embu Jacob Buo hapo awali alisema kuwa wanatafuta njia za kumaliza mzozo huo wa ardhi uliodumu kwa miongo kadhaa unaohusisha makundi mbalimbali yanayodai umiliki. Hata hivyo, wazee hao kutoka jamii ya Ngome wamesema kuwa hakuna mazungumzo yoyote ambayo yatafanyika kuhusu ardhi hiyo ambayo wanadai wao ndio wamiliki halisi. Nelias Wanjiru na taarifa kamili.
Wazee hao kutoka Mbeere huko Embu ambao wanadai umiliki wa ardhi yenye utata yenye ekari 44,000 ya Mwea wamepinga wito wa serikali wa kutatua mzozo wa ardhi hiyo kupitia njia mbadala ya mazungumzo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza hilo la wazee Benson Kanyenji, wazee hao wamesema kamwe hawatakubali kushiriki mazungumzo na yeyote kuhusiana ardhi hiyo, wakidai kwamba hao ndio wenye hati miliki ya ardhi hiyo. Wazee hao kadhalika wameongeza kuwa wanadai kuwa wamiliki wa shamba hilo wamekuwa wakiwafungulia kesi kotini kwa mara kadhaa, na iwapo walitaka mazungumzo wangeanzisha mapema.
Yule ako na title yake anaweza kukaa na yule ako kwenye shamba lake, lakini si ati jamii ile ikae chini kuongea mambo ya ile title mimi niko nayo tayari. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani. Lakini mwenye title na mwenye yuko kwa shamba, hiyo wale wao wanaweza kukutana na wanaweza kuongea. Hakuna sababu yoyote ambaye imezuia watu waingie kule, isipokuwa ya kwamba sisi tuwapenda amani, utulivu, upole wetu umechukuliwa kwa msaha na wale wako pande ile wako kwa mashamba. Naye serikali ile inatakiwa iwe katikati bila kuegemea upande wowote, inaonekana tayari ishachukua mkondo wake.
Kwa upande wake Joseph Thiga ambaye ni mwenyekiti wa waathiriwa amewakashifu viongozi wa kisiasa wanaojihusisha na ardhi hiyo. Aidha, amewarai viongozi hao kutombagua yeyote wakati kesi hiyo inapoamuliwa.
Ile mashamba iko ni mashamba ya watu binafsi, na ndio tunaomba serikali, kwa sababu tunaona serikali kama inatupagua, kwa sababu inasikiza wale hawana title, na sisi wenye title hawatuiti ndio tusikie vile maoni yao.
Genesio Mugo ambaye ni mwathiriwa na mwenyekiti wa bodi ya wakulima wa maziwa eneo hilo amesema mazungumzo yatafaulu tu iwapo kesi hiyo itaongozwa na viongozi ambao hawahusishwi na ardhi hiyo hata kidogo. Kadhalika amemuomba kamishna wa kaunti hiyo kuzingatia umoja na kutojihusisha kwa upande wowote.
Hiyo ADR imeproposiwa ni vizuri, ndio watu waongee pamoja. Lakini pia ningeongezea niseme to the county commissioner and the rest of the people leading the process, hakuwezekani kuwa na ADR ya watu pande moja bila wale wako na title. Kwa hivyo ADR lazima ilete include wale wako na title na wale wengine wamekaa kwa mashamba, all of them must be represented equally. Na hiyo ikifanyika, then kutakuwa na fairness katika discussion ya mambo ya Mwea.
Mwakilishi wodi wa eneo hilo Ngari Mbaka hajaachwa nyuma, huku akiahidi kuunga mkono wazee hao hadi pale haki itakapopatikana.
Sisi kama viongozi ama mimi kama kiongozi naelewa ya kwamba hiyo mashamba ya Mwea iko na wenyewe na wenyewe ni sisi. Na ile kitu tunasema ya kwamba kuna watu wanaenda wakisema ya kwamba ati wale wako na title deed za hapa kutoka upande wa mbele hawana mashamba Mwea. Nataka kusema ya kwamba tunajua tuko na title na mashamba ya Mwea kama ni yetu tutaenda huko. Na sisi kama viongozi tunasema ya kwamba tutasimama na wananchi mpaka waende wapate haki yao.
Mzozo wa ardhi hiyo ya Mwea Settlement Scheme umekuwapo kwa muda sasa, wanaomiliki na wanaodai kumiliki wakitumai kuwa suluhu litapatikana. Ni swala ambalo limefanya serikali kuu kuingilia kati na kutatua njia tofauti za kusuluhisha mzozo huo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.